Nilizaliwa peke yangu na nitakufa peke yangu. Muamini Mungu wako, nibaki na imani yangu. Kama kweli kuna mbingu, basi nina njia yangu. Sio baba, sio mama, nitakwenda peke yangu. Mungu amtupi mja wake, imeandikwa kwenye vitabu. Mbona shetani ametawala na waja wanapata tabu? Hivi kweli huyu Mungu yupo? Na huu mchafuko uliowakataza yametawala. Hivi kweli wewe Mungu upo? Wenye roho mbaya, Mungu wewe umewapa hela. Wana makosa kibao na bado hatuwaoni jela. Kuna hawa viongozi makatili na madikteta, wanatesa watu, wanaua watu, sababu ya madaraka wanajiona miungu watu. Baya zaidi hawafi haraka, watu wenye roho mbaya. Mungu ni kweli upo na unayatazama haya? Hivi ni wewe, ni wewe, hivi ni wewe. Sasa mbona upo kimya? Hivi Mungu yuko wapi? Hivi Mungu yuko wapi? Hivi kweli Mungu yupo? Hivi kweli Mungu yupo? Ninayemwabudu mimi sio unayemwamini ninyi. Najua tuko tofauti kuanzia imani mpaka dini, na sitoshangaa msipoelewa naongea nini, maana mimi mwenyewe sielewi mnashangaa nini. Pumbavu nyinyi, wajinga nini? Mnateswa, mnanyanyasa, mnangoja niseme mimi. E Mungu Baba, hivi kweli unaona? Hivi anayewapa ela mashoga ni Mungu gani? Wanaosagana wana roho gani ya imani? Mbona dada yangu ameokoka ila anakufa masikini, wakati wenzake wadangaji anayewapa hela ni nani? Au ushakula kona, shetani ametake over? Manabii wa uongo wamejaa kila sehemu, tunalewa nao, tunashia nao mademu. Sadaka za watu wako ndo zinawapa wazimu. Wanatumia jina lako, wanaponya kwa nguvu za giza. Ufuska, mauaji, ukatili uliopitiliza. Hivi kweli Mungu upo? Ndo swali ninalojiuliza. Hivi ni wewe? Ni wewe? Hivi ni wewe? Sasa mbona upo kimya? Hivi Mungu yuko wapi? Hivi Mungu yuko wapi? Hivi kweli Mungu yupo? Hivi kweli Mungu yupo? Wanaokesha kwa waganga wanafanikiwa kwa spidi, wanaokesha kwenye ibada maisha yao ni duni. Hivi ni wewe? Hivi ni wewe? Sasa mbona upo kimya? Hivi Mungu yuko wapi? Hivi Mungu yuko wapi? Where are you? Uko wapi? Uko wapi? Free Nation akamalizia hivyo. Sasa nimekusomea mstari mmoja baada ya mwingine. Kabla sijasoma komenti zenu ambazo mliandikia katika uchambuzi uliopita. Sasa hivi nahitaji nichambue tu vesi ya kwanza. Alisema kwamba nilizaliwa peke yangu na nitakufa peke yangu, na muamini Mungu wako, nibaki na imani yangu. Hapa Nay wa Mitego kwa upande wetu sisi tunasema kwamba hapa huko sahihi kabisa 100%, kwa sababu kila mtu amezaliwa peke yake na kila mtu ana imani yake. Sio lazima yeye mtu afuate imani ambayo anamwamini mimi, kwa sababu wengine wana imani tofauti wa dini zao. Lakini kwa mimi namwamini Mungu wangu aliyo hai, Mungu aliyeumba mbingu na nchi na aliyeumba kila kitu. Lakini amesema kama kweli kuna mbingu, basi nina njia yangu, sio baba sio mama, nitakwenda peke yangu. Sawa, kama yeye anamwamini Mungu ni sahihi kabisa, kwa sababu kila mtu ataenda peke yake mbinguni, ndio maana anakufa peke yake. Hapa Nay wa Mitego yuko sahihi kwa upande wetu sisi ambao tunaamini dini. Lakini pia akasema Mungu amtupi mja wake, imeandikwa kwenye vitabu. Ni kweli, mbona shetani ametawala na waja wanapata tabu? Sasa hapa unajua Mungu amtupi mja wake, ukimuomba kitu anakupatia. Mbona shetani ametawala na waja wanapata tabu? Kutawala kwa shetani au watu kupata tabu, kuna kipindi unaingia katika majaribuni, unaangalia kama ukiingia katika majaribuni unapaswa upigane ili uweze kufanikiwa. Lakini pia ukisema kama unaingia kwenye majaribuni afu unamfuata shetani, hapana. Tunachambua hata dini yetu, dini ya Kikristo, Yesu alijaribiwa. Amejaribiwa sana na shetani mpaka akaambiwa nakupa miliki hizi zote ukianguka kuniabudu, lakini shetani akapinga. Tunaona kama Yesu Kristo aliishi katika mazingira sio ya utajiri. Na yapo maandiko ya Mungu ambayo anasema kwamba masikini wa sasa ni tajiri katika ufalme wa mbingu. Kwa hiyo hapa Ney wa Mitego swali lake tumelijibu vizuri. Lakini pia anaendelea kusema nini? Hivi kweli huyu Mungu yupo na huu mchafuko yaliyokatazwa uliokataza ametawala, hivi kweli yupo? Mungu yupo. Na tukumbuke kwamba Mungu amekataza mambo mengi sana. Na kama mambo aliyokataza ametawala, kwa sababu watu tu ni tamaa zao. Unajua watu wengi wana tamaa. Kwa hiyo tunakumbuka machafuko yalikuwepo mpaka kipindi cha Sodoma na Gomora yalizidi mpaka Mungu akaamua kuteketeza mji ule. Lakini napaswa tuende katika njia ambayo iko sawa. Kwa hiyo Ney wa Mitego anasema uliokataza ametawala. Hii ni tamaa ya binadamu na binadamu kuwa na imani ndogo kutekwa na shetani. Anasema wenye roho mbaya, Mungu wewe umewapa hela, wana makosa kibao na bado hatuwaoni jela. Kuna hawa viongozi makatili na madikteta, wanatesa watu, wanaua watu sababu madaraka, wanaojiona miungu watu. Baya zaidi hawafi haraka watu wenye roho mbaya. Mungu kweli upo na unatazama haya. Ipo hivi Ney wa Mitego hapa tumjibu swali lake katika kuchambua wimbo. Unapoongelea kwamba watu wenye roho mbaya umewapa hela na wana makosa kibao hatuoni jela. Hii watu wenye roho mbaya, na hapa unasema kuna viongozi makatili na madikteta. Ukifuatilia kulikuwa na viongozi wengi ambao walikuwa wanajifanya wao miungu watu kama Ney wa Mitego alivyoongea tangu zama hizo, sio leo tu. Lakini hao walikuwepo ili tu uwepo wa Mungu udhihirike. Kulikuwa na watu wana tabia mbaya. Kulikuwa na watu kama mtu ambaye anaitwa Sauli. Kwenye vitabu vya dini vimeandikwa alikuwa anawatesa sana wana wa Mungu kwa sababu madaraka yake, kwa sababu na ukuu wake ambao amepata. Lakini baadaye Mungu akampa upofu Sauli, na mpaka Sauli alikuwa anataka akawaue watumishi wa Mungu. Sauli akawa kipofu. Baadaye Sauli akasikia sauti kutoka mbinguni, Sauli, mbona unaendelea kuniuzi? Lakini baadaye kupitia Sauli, Sauli akawa ni mtumishi mwema wa Mungu mpaka akaitwa Paulo. Sasa hapa tunaona, tunapata picha kwamba hawa wapo ili ufalme wa Mungu uonekane juu yao. Lakini pia mtu kuwa na madaraka sio chanzo cha kuwatesa wenzako, hata Mungu anakataza. Kwa hiyo unasema baya zaidi hawafi haraka. Kuna wale ambao hawafi haraka ili tu uwepo wa Mungu ujidhihirishe juu yao, watu waone inakuwaje. Lakini pia wanapaswa kumwendea Mungu kwa sababu hakuna haja ya wao kuwa na vitu kama hivyo. Anasema ninayemwabudu mimi sio mnayemwamini nyinyi. Najua tupo tofauti kuanzia imani mpaka dini. Sawa. Kwa sababu unaweza ukawaambia watu wengine ambao wanaabudu mizimu, wanaabudu wao ni tofauti na wanaomwamini wewe. Sawa, hatukatazi. Lakini pia kama ungesema tunayemwabudu sisi, unayemwabudu wewe na unayemwabudu sisi, labda imani ya Kristo na Kiislamu, unge specify, ungekuwa hauko sahihi. Lakini hapa uko sahihi, inategemea unawapelekea watu gani. Kama mziki wako wanasikiliza watu wenye dini tofauti tofauti, Wakristo, Waislamu, labda wanaabudu mizimu, sawa, it's okay. Kama wewe unaambiwa wanaabudu mizimu kwamba unayemwabudu wewe sio wanaomwabudu wao, sawa, uko tofauti wanao mpaka dini. Lakini hapa unge specify, tungesema ni wa Mitego uko wrong. Lakini umesema na sitoshangaa msipoelewa naongea nini, maana mimi mwenyewe sielewi mnashangaa nini. Sawa, lakini hapo uliposema pumbavu nyinyi, wajinga ninyi, hapa Ney wa Mitego kakosea sana, kwa sababu huwezi ukatumia lugha mbaya kufikisha ujumbe. Sawa. Hivi anewapa hela mashoga ni Mungu gani?
Wanaosagana wana roho gani ya imani? Mbona dada yangu ameokoka na anakufa maskini, wakati wenzake wadangaji anawapa hela kwa nini? Au ushakula kona, shetani ametake over. Manabii wa uongo wamejaa kila sehemu, tunalewa nao, tunashare nao mademu. Sadaka za watu wako ndo zinawapa wazimu. Sasa unasema kwamba anayewapa mashoga na hela ni muga. Unajua kuna baadhi ya fedha ambazo za haramu na fedha za halali. Zile fedha za halali ni mali ya Mungu. Kama mtu umefanya kazi halali, basi Mungu anakupatia baraka, unaweza ukapata fedha. Lakini kama fedha ukipata fedha kwa njia ya ushoga na vitu vingine fuska, hizi sio fedha za halali na haziwezi zikatoka kwa Mungu. Kwa sababu unakumbuka kipindi cha Sodoma na Gomora watu walivyokuwa wanaishi, na ushoga ni kitu ambacho Mungu amekipiga vita sana na kiliandikwa na nyakati zile walifanya hivyo. Mbona dada yangu ameokoka na anakufa maskini, wakati wenzake wadangaji anawapa hela, na kwa nini? Au ushakula kona, shetani ametake over. Mungu yupo kila siku, Ney wa Mitego hapo umekosea na hawezi kuondoka. Na shetani ametake over kwa watu ambao wenye imani hafifu. Lakini kama mtu ambaye una imani thabiti kabisa, hawezi aka take over. Watumie jina lako kupona kwa nguvu za giza, ufuska, mauaji, ukatili uliopitiliza. Hivi kweli Mungu upo? Na swali nililojiuliza, Mungu yupo kila sehemu, na iliandikwa hata kwenye vitabu, mwisho wa dunia kutakuwa na manabii wa uongo. Kwa hiyo tunajua kwamba hizi nyakati ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo hao manabii wa uongo wanaotumia jina la Mungu, malipo yao yapo tu. Kwa hiyo hapa tumeichambua vizuri. Wanaokesha kwa waganga wanafanikiwa kwa spidi, wanaokesha kwenye ibada maisha yao yapo duni. Narudia pale pale nilivyokasema kwamba maskini wa sasa ni tajiri kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ukiamini njia za waganga kupata hivyo, kama ukaona ni miungu yako, basi unapaswa kubadilika uende katika njia ambayo iko sahihi kabisa. Sasa hapo nimekuchambulia nyimbo na mistari ambayo Ney wa Mitego ameiandika. Sasa na wewe niandikie kidogo kimstari, alafu niambie unahisi kwamba wapi Ney wa Mitego amekosea. Mimi nimeona kuna baadhi ya sehemu amekosea, na watu wengine waliniandikia wakasema kwamba bana, Ney wa Mitego amekosea sana kwa sababu yeye ajijue kwamba ni hekalu la Mungu au nyumba ya Mungu. Kwa hiyo nyumba yake imetawaliwa na ufrimason au shetani. Lakini pia Ney wa Mitego inabidi apatikane, aelezee kila mstari ambao ameuandika ili tuweze kupata fununu vizuri. Lakini mimi nimekuonyesha makosa yake, wapi kakosea, na nimejaribu kurekebisha na kukueleza ikoje. Sawa. Kwa hiyo nafasi yako hii kucomment hapo chini kuniandikia, lakini pia kama mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, subscribe, click hiyo button ya kengele kupata notification ili nikuletea uchambuzi mwingine. Nikisoma comment zenu wote ambazo mmeniandikia kuanzia uchambuzi wa kwanza mpaka uchambuzi wa pili nitazisoma, alafu utapata kujua maoni ya watu yapoje. Karibu sana, endelea kusubscribe, lakini pia usahau kushare.